Afadhali ndugu yangu Masese nimekukuta.
Ehe, hujambo?
Yeah, brother. Vipi?
Za siku nyingi.
Yaani umeniona tu mpaka umefurahia.
Eh bwana, manake ni siku nyingi, hebu keti nipe nipashe.
Mbona umekaa tu kwa njia kama zindiko?
Ah, so umejua saa hizi hakuna kazi, ni kuhesabu hesabu tu magari.
Yeah, kuhesabu hesabu magari ni mambo ya kitoto. We, akili yako inakaa ina utoto.
Sasa kama hakuna kazi nifanyeje?
Yeah, ubebi nangu.
Haya basi keti unipigie kwa mambo.
Haina shida. Sasa ndugu yangu Masese ni hivi.
Ehe.
Mi nina wazo nzuri.
Ehe, wazo lipi?
Nina vijana 15.
Ehe.
Mimi nimeona kakaa tu kwenye nchi kama zindiko na kazi ni mingi, eh?
Ehe. Mm. Mhm.
Nikaona babu yako alikwanga mwizi hatari, yaani alikwanga jambazi sugu, eh?
Ehe. Wewe ulijua aje hiyo?
Mi nimejua tu mtu akiwa gaidi, hata watoto wanaweza kuwa gaidi, yeah.
Eh.
Na mtu akiwa mwizi, hata watoto wanaweza kuwa tu na damu ya wizi, yeah.
Sasa mbona ijaandikwa hivyo kwa Biblia?
Eh?
Mbona ijaandikwa hivyo kwa Biblia?
Ndugu yangu Masese ni hivi, mi nina wazo.
Eh. Eh, wazo lipi?
Nina vijana 15 kwenye kijiji wenye nimewachukua.
Eh. Eh.
Sasa nimeona vile babu yako alikuanga mwizi, we ujiongeze hapo uwe wa 16. Ye, ubebi.
Ushindwe. Unataka mimi nikuwe mwizi?
Nataka tuanze kuvunja vunja miempesa ya watu, mibangi, miduka, tukipata raha duniani. Wewe, hayo ndio maisha. Yeah.
Yaani mimi na akili yangu timamu nikuwe mwizi na kwani wewe hujui wizi na madhara?
Wizi na madhara vipi? We mbona kazi na kutafuta utaki hela? We bwege nini? Ye, ubebi.
Wewe umejua hatari ya wizi, ukipatikana unachoma, unauawa. Hakuna kuspare hapo.
Una maana gani? Utaki kazi?
Ah, hiyo nayo hapana. Kama ni wizi, wewe jipange tu, toka toka. Kama ni wizi, amka tu uende.
Ndugu yangu Masese, kwa wanaume wote kwa hii Kenya, we ni bwege, mpumbavu, hauna lolote, mapua kama chawa, kazi na kutafuta utaki, ubebi.
Haya, nenda. Sikatai, sikatai, lakini nenda. Nenda, nenda. Sitaki kuwa mwizi. Wewe endelea tu kuwa mwizi.